Hii ni G24 Swahili, karibu kutazama tulionayo kwa leo. Cameroon imesema haitamruhusu balozi wa Ufaransa kwenda nchini humo kupigia debe ushoga. India imeahidi kuchukua hatua kuzuia vifo vinavyoongezeka kutokana na athari za joto. Na mwanamke wa Ujerumani ambaye alijiunga na kundi la Islamic State amefungwa jela miaka 9 kwa makosa ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kumweka mwanamke wa Kiyazidi kama mtumwa. Tuanzie Ujerumani. Mwanamke wa Ujerumani ambaye alijiunga na kundi la Islamic State IS amefungwa jela miaka 9 kwa makosa ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kumweka mwanamke wa Kiyazidi kama mtumwa. Mshtakiwa pia alipatikana na hatia ya uhalifu dhidi ya binadamu na wanachama wa shirika la kigeni la kigaidi. Mahakama nchini humo imesema kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 37 alimdhulumu msichana huyo wa Kiyazidi kwa miaka 3 walipokuwa wakiishi Syria na Iraq. Pia imegundua kuwa alikuwa amemhimiza mumewe kumbaka na kumpiga mwanamke huyo. Mnamo mwaka 2014 wapiganaji wa IS walivamia katikati ya mababu ya watu wa Yazidi kaskazini mwa Iraq. Wayazidi walikimbilia mlima Sinjar na wengi waliuawa, na wanawake na wasichana wapatao 7,000 walikamatwa na kufanywa watumwa. Miongoni mwao ni msichana ambaye waendesha mashtaka wamesema mshtakiwa huyo aliyetajwa kama Nadine K na mumewe walimtumia kama mtumwa tangu 2016 walipohamia mji wa Mosul nchini Iraq. Walikuwa wamesafiri hadi Syria kujiunga na IS mwaka mmoja uliopita na baadaye wakarudi huko na mwanamke huyo ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 wakati huo. Huko New Delhi, India imeahidi kuchukua hatua zaidi kuzuia vifo vinavyoongezeka kutokana na athari za joto. Majimbo mawili ya India ambayo yanakabiliwa na joto kali yameripoti vifo kadhaa katika siku za karibuni, na serikali imesema itachukua hatua kuzuia vifo kutokana na athari za joto na kutafuta afueni ya athari ya viwango vya joto vinavyoongezeka. Katika miaka ya karibuni, joto kali lililochochewa na mabadiliko ya hali ya hewa limeongezeka zaidi katika sehemu nyingi za India, wanasema wataalam. Wiki iliyopita zaidi ya vifo 100 vimeripotiwa katika majimbo mawili yenye idadi kubwa ya watu huko kaskazini na mashariki mwa taifa hilo, lakini haijulikani iwapo vinahusishwa na joto kali lililovuka nyuzi joto digrii 42. Huko Uttar Pradesh, mamlaka zinasema wanachunguza iwapo vifo vya watu 68 waliokuwa wamelazwa hospitali ya serikali katika wilaya ya Balia vilihusishwa na joto. Vifo hivyo vilitokea katika kipindi cha siku 5 kati ya Alhamisi na Jumatatu. Maafisa wamesema kuwa joto linalofukuta liliwaua watu 9 na wengine wengi wamelazwa hospitalini kutokana na maradhi yanayotokana na joto. Waziri wa afya wa India Mansukh Mandaviya siku ya Jumanne alisema kuwa mipango itafanyika katika kila ngazi kwa ajili ya kulinda maisha ya mtu wa kawaida, kwani wanataka kuhakikisha hakuna mtu anayekufa kutokana na joto. Alisema baraza la utafiti wa tiba la India ICMR litaandaa mipango ya muda mrefu na mfupi kuweza kupunguza athari hasa za joto. ICMR ni taasisi kuu ya utafiti wa afya nchini India. Katika taifa jirani la Kenya, waziri amejikuta kwenye mvutano baada ya kutoa matamshi ya dharau dhidi ya wanahabari nchini humo. Waziri wa biashara wa Kenya yuko katikati ya mivutano mikali kutokana na mfululizo wa matamshi ya dharau dhidi ya chombo kikubwa cha habari, ikiwa ni pamoja na kuwaita waandishi wa chombo hicho kuwa ni makahaba. Upinzani na vyama vya wanahabari vimemtaka Moses Kuria kukemewa kwa kuropoka kwake, wakisema kuwa hafai kushikilia nyadhifa za umma. Jaziba zilizuka wakati Kuria alipokishambulia chombo cha habari ambacho ni kikubwa cha habari Afrika Mashariki cha Media Group NMG kinachomilikiwa na Aga Khan. Katika hafla iliyofanyika hadharani siku ya Jumapili, Kuria aliwatishia kuwafukuza kazi maafisa wa serikali waliopeleka matangazo NMG na kukiuliza chombo hicho cha habari kama ni chama cha upinzani. Pia alidai kuwa waandishi wa habari wa NMG wamekiri kulazimishwa na wahariri pamoja na utawala kuandika habari zinazopinga serikali katika mpango uliofadhiliwa na rais wa zamani wa nchi hiyo. NMG ilisema kuwa ghasia hizo zimetokea baada ya uchunguzi uliotangazwa Jumapili na kituo chake cha NTV kuhusu kashfa zinazohusiana na mpango wa uagizaji bidhaa unaoendeshwa na shirika la serikali lililopo katika wizara ya Kuria.
Wiki hii seneta wa upinzani Edwin Sifuna aliwasilisha hoja dhidi ya Kuria akionya kwamba shambulio dhidi ya chombo kimoja cha habari mara nyingi husababisha mashambulizi dhidi ya uhuru wa habari kwa ujumla. Hata hivyo, Kuria aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kuwa hataomba msamaha. Vyama vya waandishi wa habari vimejibu matamshi ya waziri huyo kwa hasira, ambaye alizua mjadala mkubwa siku ya Jumatatu wakati wa utiaji saini wa makubaliano ya mkataba mkubwa wa kibiashara kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya. Muungano wa wanahabari wa Kenya ulisema amekuwa ishara ya aibu kwa kitaifa, huku baraza la vyombo vya habari nchini Kenya likisema matamshi yake ni tishio la uhuru wa vyombo vya habari na kuharibu taswira ya Kenya duniani kote. Tuhitimishe huko Cameroon ambapo serikali ya taifa hilo imesema haitamruhusu kuingia nchini humo balozi wa Ufaransa wa kutetea na kushajiisha vitendo vya ushoga, usagaji na watu kubadili jinsia zao. Balozi huyo wa Ufaransa Jean-Marc Benthon ameratibiwa kwenda Cameroon kushiriki kongamano la kushajiisha vitendo hivyo linalotazamiwa kufanyika baina ya Juni 27 na Julai mosi mwaka huu katika mji mkuu wa taifa hilo Yaounde. Kongamano hilo la kuwashawishi vijana wajihusishe na vitendo hivyo linaandaliwa na taasisi moja ya Kifaransa. Hata hivyo, maafisa wa serikali ya Cameroon wamesisitiza kuwa hawatamruhusu afisa huyo wa Ufaransa nchini kwao kwenda kupigia debe uchafu huo. Aghalabu ya nchi za Afrika zinapinga vitendo vya ushoga na usagaji na watu kubadilisha jinsia zao. Baadhi ya nchi hizo zina sheria kali za kukabiliana na mienendo hiyo inayokwenda kinyume na maumbile ya mwanadamu. Hivi karibuni Rais wa Uganda Yoweri Museveni alikataa wito wa nchi za Magharibi wa kufuta sheria dhidi ya ushoga iliyopasishwa na bunge la nchi hiyo na kuidhinishwa na yeye mwenyewe. Mwisho wa taarifa zetu kwa leo. Usikose kutembelea tovuti yetu www.g24tv.com. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama G24 Swahili.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating.